Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na familia yake, yaani mama na watoto wake wote. Familia hii imekutana na kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya Prince Nillan, mtoto wa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wa mwisho kabisa, mtoto wa Zari the Boss Lady wa mwisho. Hapa namuona Tiffah, namuona Pito, kijana mkubwa wa Zari the Boss Lady, na vijana wengine wa Zari the Boss Lady, majirani wakiwepo hapa, ngiendelea kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya Nillan ambapo ametimiza umri wa miaka 7. Zarina au Zari the Boss Lady ameamua kushare moja ya video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inaonyesha akiwa nyumbani kwake, akiwa na familia yake, akiwa na watoto wake, wakienjoy na kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa ya mdogo wao wa mwisho Prince Nillan, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Moja ya video ambayo inazungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii baada tu ya Zarina au Zari the Boss Lady kuiposti.
Oh, yeah. Don't throw me, please. Don't throw me. I knew it. I knew it. I knew it.
Y'all had to come because it's pizza. Dude, I knew it.
You haven't child.
Look at all of them coming out of the house. If it's not food, then you don't see anyone. Look.
Yeah.
Bruh.
Don't even care about food.
Damn, damn. That's when you see people coming out of the house. Okay. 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 I see you.
Yeah.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo kila mmoja anaizungumzia, video ambayo kila mtu amekuja akaandika maoni yake baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuishare video hii, kila mmoja akimpongeza Zari the Boss Lady kwamba yeye ni mama bora. Ni kweli Zari the Boss Lady amekuwa akimwagiwa maua mengi sana kwamba ni mama bora, jinsi anavyoishi na watoto wake, jinsi anavyowalea watoto wake. Ukitoa mambo mengine ambayo au ukitoa mapungufu ya Zari the Boss Lady, hakika Zari the Boss Lady lazima umpe maua yake kwamba yeye atabaki kuwa mama bora. Watoto hawa anawalea kwenye misingi iliyo bora, watoto hawa anawalea kwenye maadili yaliyo mema, watoto hawa anawalea kwenye utamaduni wa Kiafrika, utamaduni wa Kitanzania. Hakika amekuwa akisifiwa sana kwamba ni mama bora, ni mama ambaye anajielewa, ni mama yani ni waifu material, jambo ambalo huwa linanifurahisha sana, huwa linawafurahisha sana mashabiki zake. Lakini huyu hapa akaja akamuishi akasema kwamba Zari umekuza sasa, Zari umekuza sasa, endelea kuwalea na Mwenyezi Mungu aibariki familia yako, aendelee kuwalea watoto hawa na Mwenyezi Mungu aibariki familia yake. Amina. Na kweli Mwenyezi Mungu naamini atawabariki. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kijana wa Zari huyo mkubwa nikajua ni mme wake Shakibu. Oh, kijana wa Zari huyo mkubwa nikajua ni mme wake Shakibu. Watu wanapenda kumuita firstborn au high school boy. Huwa wanamfananisha sana na Pito, kijana mkubwa wa Zari the Boss Lady. Ukimtazama Shakibu ukamtazama na Pito, unaweza kusema hawa ni mkubwa na mdogo, kumbe ni mtu na baba yake, ni mtu na mwanaye. Jambo ambalo huwa linawachanganya sana watu wengi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wow, nice, nimesherehekea vizuri kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ungefanya kama ile ya T, ungefanya kama ile ya T. Unajua Tiffah aliweza kusherehekea birthday yake na watoto yatima. Alienda kwenye kituo cha watoto yatima, wakaenda kusherehekea pamoja, wakaenjoy kweli kweli, wakafurahia maisha, wakayafurahia maisha na maisha yakawafurahia. Lakini wanamshauri Zari the Boss Lady angefanya kama ile ya T. Huyu hapa akaja akasema kwamba imagine mtoto kama huyu anaenjoy hivi, mimi ambaye nina miaka 30 sijawahi kusherehekea hata kumbukumbu yangu ya kuzaliwa. Oh, Mwenyezi Mungu tunamuomba sana akujalie angalau hata siku moja uweze kuisherehekea kwa namna tofauti. Unajua tatizo ni kwamba usitake kusherehekea kama Zari the Boss Lady alivyofanya kwa mwanae. Kuna njia nyingi za kusherehekea kumbukumbu yako ya kuzaliwa. Kuna njia nyingi sana za kusherehekea siku yako hiyo ya kuzaliwa. Unaweza ukafanya hiki, ukafanya hiki, lakini ni moja ya njia, ni moja ya sherehe, ni moja ya njia ambayo umechagua wewe usherehekee vipi sherehe yako. Usiangalie nani kafanya hiki, huyu kafanya hiki, Diamond kamfanyia nini huyu, Diamond kafanywa hivi, au Zari kamfanyia nini huyu, au Zari birthday yake ilikuweje. Usiangalie hayo, angalia wewe mwenyewe unafanya nini. Angalia wewe mwenyewe unataka usherehekee vipi kumbukumbu yako hii ya kuzaliwa. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.